Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwa watu wasipomwambia kwamba Mungu tunakuhitaji. Wale wabishi wanasema hivi, hamna mamchungaji, mi nina vitu vingi sana ambavyo sijamwomba Mungu na ninavyo. Well, Biblia inasema hivi, Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya. Hiyo portion ulionayo ni portion ya kawaida sana, hata kibaka anayo. Ni vitu vya kawaida ambavyo Mungu anawapa watu wote, lakini kuna vitu ambavyo you have to press zaidi ya vile vya kawaida ambavyo unastahili kupata kama mgao wa kawaida wa kila mtu. Then matendo yako na mienendo yako na mahusiano yako na Mungu yanakupelekea mahali ambapo ni lazima uombe. Kwa mfano, kama unapita kwenye changamoto, shida, dhiki, adha, uhitaji wa hapa na pale, you must pray. Mtu anahitaji egemeo ili egemeo liweze kumpa rest na pumziko, na pumziko la roho peke yake linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo rest ni kitu pekee mtu anachokipata kwenye roho yake na nafsi yake direct from God, wala havihusiani na vitu vingine vya nje. Hiyo ni egemeo. Lakini tegemeo kazi yake ni kumpa mtu strength. Kwa kadri ambavyo mwanadamu anazidi kuishi, anahitaji nguvu zaidi. Mithali sura ya 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Mtumaini Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana. Sawa, una bosi anakulipa vizuri sana, bado Biblia inatupa ushauri wa wazi. Unajua Biblia haimlazimishi mtu. Kuna mahali neno la Mungu likasema, mbele yako nimeweka laana na baraka, chagua. Kwa hiyo mwanadamu ameumbiwa yeye mwenyewe utashi wa kuchagua njia ipi anataka kuiendea, njia ya laana au njia ya baraka. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili za mwanadamu hazimtoshi, hazitoshi kabisa kwenye kuendesha kitu chochote cha maisha yake. Elimu haitoshi, akili haitoshi, connection haitoshi, mtaji hautoshi, ujuzi hautoshi, vitu havitoshi, isipokuwa vitu vyote hivi vikiwa accompanied na imani na tegemeo lako kwa Bwana, umewini. Yaani moyo wako wote uwe hapo. Usiseme hivi, ah, nafikiri mimi duka langu limekuwa located pazuri sana, yaani pale ni Sinza barabarani kabisa. Pamoja na hayo yote, bado tumaini lako liwe kwa Bwana, kwamba pamoja na hivi vyote nilivyo navyo bado namtumaini Bwana. Afya yako ina changamoto mbili tatu, na umekwenda hospitali bora kabisa, watu wa Mungu wamekuhudumia wakakupa dawa. Siku ile nikasema, pamoja na kwamba unafika mahali unachukua kidonge namna hii unakunywa, bado tegemeo, bado tumaini lako lisiwe kwenye vidonge au dawa unazokunywa. Unamwambia tu Mungu, maybe labda hii tu ni njia ya kuweza kusaidia mwili wangu kujisikia vizuri, lakini inapofikia kwenye uponyaji na kutegemea wewe.